Bwana wetu Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Unaweza kunisaidia kumkaribisha ndugu mwingine uliyebarikiwa kwa ajili naye nyumbani mwa Mungu? Saidie kumkaribisha. Haleluya, haleluya. Nataka tuendelee kujifunza maisha au kuenenda, kuishi maisha katika neema ya Mungu, kuishi maisha katika neema ya Bwana wetu Yesu. Haleluya. Kwa wale ambao ukisema charis, umesema wema ambao bwana mwenye mtumwa anaweza kuonyesha kwa mtumwa wake. Kwa sababu si jambo la kawaida bwana mwenye mtumwa kuwa mwema kwa mtumwa. Kwa kawaida mabwana wanatawala watumwa wao kwa ukatili. Inapotokea kuna bwana anaonyesha wema kwa mtumwa wake, tunasema ameonyesha neema. Kwa sababu ni wema asiyoustahili. Mtumwa amepewa wema asiyoustahili, na hiyo ndiyo inaitwa neema. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kwa mujibu wa kamusi hiyo ninayotumia, nilitumia kamusi ya Biblia iitwayo NIV Compact Bible Dictionary, ndio nilitumia kupata tafsiri hizi. NIV Compact Bible Dictionary ndio nilitumia. Kwa mujibu wa kamusi hiyo pia, neema inaongelea kitu ambacho kikiwepo kinamzalia mtu furaha, raha, hali ya kufurahia, utamu na upendo au mapendo au mapenzi. Kwa maneno mengine, wokovu, tunaposema tumepata wokovu kwa neema, wokovu tunasema neema hiyo kweli imetupa wokovu tunapopata matokeo haya ndani ya wokovu. Wokovu ukupe furaha, wokovu ukupe raha, wokovu ukupe kufurahia, wokovu uwe mtamu. Ndio maana kuna mwingine aliandika kwenye Zaburi akasema, njooni muone, muonje. Jamani, Mungu ni mwema. Mungu ni mtamu, njooni muonje. Alikuwa anazungumza ile raha ya wokovu, na mahali pengine alipotenda dhambi akatamani sana, aliona kuna kitu kimepotea kwenye maombi yake ya toba, akasema usiniondolee furaha ya wokovu. Kwa sababu wokovu lazima uzae furaha, na furaha ya wokovu haitaki kutegemea mazingira, inatakiwa iwepo umeshiba au una njaa, unapendwa au unachukiwa, umepandishwa au umeshushwa. Furaha ya wokovu haitegemei hayo. Furaha ya wokovu inapaswa kuwepo katika mazingira yote. Ndio maana alisema mimi nafurahia hata udhaifu wangu. Najua kuona njaa, najua kushiba, najua kutukuzwa, najua kudharauliwa, najua kupungukiwa, najua kuwa na tele. Haleluya! Katika mambo yote nayaweza katika yeye anitiaye nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake naweza kuwa na furaha katika hali zote. Nina tele, nina furaha. Nimepungukiwa, nina furaha. Nimekula, nina furaha. Sijala, pia bado nina furaha. Hiyo inathibitisha mtu huyu anao wokovu. Muulize jirani yako, kwa vigezo hivyo tu unajiona una wokovu au? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neema lazima ikupe hivyo, ndo itaitwa neema. Ukikosa hivyo, ujue hauishi katika neema, unaishi kipindi kingine ambacho jana nilisema kinaitwa Torati.
Tunakwenda pamoja. Na lengo langu la kuleta somo hili ni kwa sababu niliona kuna mchanganyikio mkubwa. Watu wanaishi kwenye wokovu wanaosema umpata kwa neema, lakini kufuatilia maisha yao na kuyatazama unaona kabisa hawaishi kwenye neema, badala yake wanaishi kwenye torati. Haleluya. Wale walikuwepo jana nikiwa natoa hizo tafsiri walinielewa vizuri, na naamini kuna wengi waliondoka wamejiona wako kwenye torati kuliko kwenye neema. Haleluya. Na ni dunia nzima watu wanaishi kwenye torati, halafu wanaamini wanaishi kwenye neema. Neema inakupa wokovu ambao unaufurahia bila kujali mazingira gani umo. Haleluya. Ndio hapo panaonekana neema iko hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema kwa kamusi hiyo hiyo inaongelea neema kama mapenzi mema, goodwill. Inaongelea neema kama upendo ambao ndani yake kumechangamana na wema. Haleluya. Kwa katika majumuisho kamusi hiyo ikasema neema ni wema ambao mtu anapewa wakati yeye haustahili huo wema. Kwa tunaposema neema ya Mungu, tunasema wema wa Mungu ambao mwanadamu ameupata kutoka kwa Mungu bila yeye kuwa anaustahili. Ndiyo neema ya Mungu. Haleluya, watu wa Mungu. Baada ya kusema hayo ndio nilisema saa nzima jana. Sasa leo nataka kusema mambo yanayozaliwa neema inapokuwepo. Mambo ambayo neema ikiwepo mahali yanazaliwa au yanadhihirika. Kwa Kiingereza tunasema indicators of the grace. Viashiria kwamba neema hapa ipo. Viashiria kwamba mtu huyu anaishi ndani ya neema na haishi ndani ya torati. Haleluya. Jambo la kwanza ambalo linaashiria mahali neema ipo au mtu anaishi ndani ya neema ni wokovu. Wokovu pengine ndio kiashiria mama kwamba mtu amepokea neema. Haleluya. Mtu akipokea neema, moja ya mambo lazima yawe dhahiri sana ni maisha yanayodhihirisha ameokoka. Wokovu. Haleluya. Maisha yanayodhihirisha ameokoka. Mtu ameokoka. Haleluya. Ndio kiashiria cha kwanza na pengine kiashiria mama kwamba hapa mtu amepokea neema. Mtu amekutana na neema ya Mungu. Unaona wokovu kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Na unaposema wokovu, huwezi kusema wokovu bila kuwa umerudi kuiona kazi ya msalaba. Kwa sababu hakuna wokovu pasipo kazi ya msalaba. Msalabani ni hivi, kabla Biblia hazijakuwepo wala Torati haijakuwepo wala Mungu hajaanza kuwa anaonekana kwa mara nyingi kwa watu, huko enzi za watu walioitwa kina Metusela kina nani nani, wapo waliomcha Mungu, lakini hatuoni maandiko ya Mungu kutokea wala Mungu kusema nao na nini na nini. Unaona tu walikuwepo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na wengine wao walikuwa wacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kina Habili, Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani mwao Mungu alitengeneza dhamiri ya kumjua Mungu na kumpenda Mungu, hata kama hakuna mahali wanakwenda kufundishwa na mtu. Haleluya. Na saa nyingine si kwamba Mungu anawatokea, lakini wana ujuzi uliowekwa ndani mwao na Mungu, pengine kwa sababu wana taarifa zingine hata za muda mrefu, wala sio za karibuni. Haleluya. Wanajua Mungu aliumba mbingu na nchi na nini na nini, alisema na Adamu, halafu baada ya hapo wanaishi, wanazaliana, wengine wanaendelea kumcha huyo Mungu wanayemsikia. Haleluya. Si kwamba kuna mahali wanaenda kukumbushwa kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kilichowatawala zaidi na kuwaweka katika mahusiano na Mungu watu wa aina hiyo zilikuwa ni dhamiri zao. Waliishi katika kipindi ambacho kilichowasaidia kutembea na Mungu ilikuwa ni dhamiri. Haleluya. Baadaye Mungu akaanza kuwa anajidhihirisha kwa baadhi ya watu kwa makusudi, wakati anaenda kuandaa mpango wa wokovu. Ndio tunaona Nuhu hapa anaanza kuwa wanaongea na Mungu, baadaye Ibrahimu, baadaye kina Isaka na Yakobo na kadhalika. Hapo wataalamu wanasema ni kipindi ambacho Mungu alisema na mababa wa imani. Haleluya. Lakini baadaye kikaja kipindi ambacho Mungu alitokea kabisa, kaanza kutoa mwelekeo ambao umekaa kimpangilio zaidi, kitaasisi zaidi, vitu vikaanza kuandikwa vya Mungu. Uandishi wa kwanza ulioandika habari zote hizo ulifanywa na Musa. Akaanza kuandika iliyotokea tangu huko enzi za kabla ya mababa, enzi za Adamu huku, kaanza kuiandika tokea uumbaji mpaka hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hayo yaliyoandikwa yakaitwa Torati, yakawa na sheria nyingi sana ambazo watu wanatakiwa waziishi, wazifuate ili mahusiano na ushirika wao na Mungu uwepo. Kwa hiyo Mungu akatoa maelekezo mbalimbali, hata namna ya kuabudu, namna ya kutoa sadaka, namna ya kuishi na nchi na nini. Wakati huo limetolewa taifa moja, limeshachaguliwa, ndio taifa la Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipindi cha Torati kiliendelea mpaka Yesu akazaliwa ndani ya hicho, akaishi ndani ya hicho. Kipindi cha Torati ukomo wake ni msalabani. Haleluya. Msalaba ndio uliogawa kati ya wakati ulioitwa wa Torati na wakati wa neema. Ni msalaba. Kwa Yesu alikwenda msalabani. Miongoni mwa mambo Yesu alikwenda kuyafanya msalabani ni kutengeneza mgawanyo wa vipindi vya kiroho pamoja na vizazi vya kiroho. Haleluya. Vitu vionekana kwa mfano huko nyuma. Baadaye tutazungumza, Mungu akitujalia, tofauti ya Ishmaeli pamoja na Isaka. Yale ni maagano mawili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini Mungu alichokuwa anakifanya, alikuwa anatengeneza kitu kipya kabisa ambacho hakikuwahi kuwepo na kukipa ukale kile kilichokuwepo awali. Haleluya.
Kuanzia kipindi chenyewe mpaka na watu wenyewe, kizazi chenyewe kiwe kizazi kipya na kipindi pia ni kipindi kipya. Haleluya. Kwa hiyo Mwokozi akiwa msalabani, Yesu alipoenda msalabani, mambo yaliyotokea msalabani, ukiachilia mbali yale ya awali yaliyotokea kabla hajaingia msalabani, ili kukamatwa na kupelekwa kwenye viti vya hukumu. Kwanza kiti cha hukumu cha kuhani Kayafa, haleluya, na mijereda aliyopigwa pale, sitaki kwenda huko, nalo ni somo lake lenyewe, haleluya. Na baadaye akatolewa pale akaenda kwa Pilato, nako pia akasimama kwenye kiti cha hukumu cha Pilato, nako akahukumiwa, akapigwa mijeredi, akavalisha taji ya miiba na mengine yote yaliyoendelea, hayo sitaki kuyazungumzia. Nataka kuzungumzia hatua ya tatu ambayo Yesu alikuwa tayari ameshapigwa misumari na ameshaangikwa juu ya mti na yuko kwenye msalaba. Yesu akiwa kwenye msalaba, wanadamu walikuwa na mambo machache ya kufanya juu yake, kwa sababu alikuwa tayari ameshamtundika juu, wanasubiri tu hatua tu ya kukata roho. Hawakuwa wanampiga pale juu, haleluya. Hawakuwa wanampiga makofi wala mijeredi pale juu, walikuwa wamemtundika tu, dhihaka zinaendelea, lakini jambo kubwa wanangoja saa ifike akate roho. Ndio ilikuwa jambo kubwa wanangojea. Lakini pale juu msalabani alikuwa kwenye hatua nyingine, kama alivyomaliza hatua mbili za awali. Hatua ya kwanza kama alivyotabiri mwenyewe ilikuwa kutiwa mikononi mwa Wayahudi. Kwa hiyo alihukumiwa mbele za kiti cha hukumu cha kuhani Kayafa pamoja na Anas. Haleluya. Wale ni Wayahudi na walikuwa kimhukumu kwa sheria ya Kiyahudi. Na baadaye kwa sababu sheria yao haikuwa na wapa amri ya kuwa na wao wanataka auawe, walibidi wampeleke tena kwa mataifa, kwa sababu wakati huo taifa lilikuwa koloni la Rumi na watawala walikuwa ni Warumi. Huyu anaitwa Pilato alikuwa ndio mwakilishi wa Kaisari wa Rumi kama governor. Haleluya. Kwa governor Pilato ndiye alikuwa na mamlaka kwa niaba ya Kaisari kumhukumu mtu yeyote hukumu ya kifo. Wao makuhani walikuwa hawana amri ya kutoa hukumu ya kifo. Haleluya. Wakati kwa mujibu wa sheria za Warumi. Kabla ya sheria za Warumi nadhani walikuwa nazo zile za kupiga mawe za Torati walikuwa nazo, lakini nadhani serikali kuna vitu vingine ilivikataa. Kuna vitu vingine nadhani serikali iliwazuia. Wakajikuta hawana amri ya kumuua Yesu, nao wanataka afe. Kwa hiyo walilazimika wampeleke, wamshtaki kwa Pilato, kwa sababu ndiye mwenye mamlaka ya kutamka hukumu ya kifo. Pilato akataka kumfungua kwa sababu baada ya kusikiliza kesi hakuona makosa. Lakini wao wanasema, wakamtisha, wakamwambia ukimfungua huyu unadhihirisha kwamba wewe si rafiki wa Kaisari. Kwa hiyo utaonekana umekuja hapa lakini unafanya usaliti, una aliyekuweka bosi aliyekuweka unampindua huku. Akatishika walipomwambia wewe hautakuwa rafiki wa Kaisari kama mtamfungua huyu. Haleluya. Kwa lile neno akaogopa. Kwa hiyo akaamua kunawa mikono. Akasema mimi sioni hatia, lakini kwa sababu mmetaka ninyi, basi mchukueni mkamsulubishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Akiwa msalabani ni hatua nyingine. Pale msalabani ndipo kazi hasa iliyomleta duniani ilikuwa inatakiwa kufanyika. Pale msalabani Alikuwa amekwenda pale azibadilishe nyakati, kwa sababu wakati wa Adam ulitokea ufalme uliompora madaraka na ufalme Adam, ufalme ukatawala. Huo ufalme ni ufalme wa Shetani. Tokewa Adam mpaka hapo Yesu anaenda msalabani, Shetani alikuwa mfalme wa dunia hii. Haleluya. Na moja ya majukumu ya Yesu kwenye msalaba ilikuwa ni lazima auangushe ufalme wa Shetani na halafu alete na asimamishe ufalme wa Mungu tena na urudishe kwa wanadamu. Yale mamlaka wanadamu walioporwa Edeni, Yesu ayarudishe pale msalabani kwa njia ya mauti yake. Kwa akiwa msalabani hakuna watu wanampiga, alikuwa anakabiliana na ulimwengu usioonekana. Kuna vitu ilikuwa ni lazima avishinde kwenye msalaba. Kitu cha kwanza alikuwa ni lazima akishinde ni shetani mwenyewe pamoja na majeshi yake, afanikiwe kuwavua ile mamlaka waliompora Adam. Ilikuwa ni lazima awavue enzi kama alivyosema katika Wakolosai na mamlaka zote msalabani. Na hilo akalifanya, na alilifanya si kama Yesu mwana wa Mungu, alilifanya kama Yesu mwana wa Adamu. Kwa sababu ilibidi ufalme uliotekwa kupitia Adam wa kwanza urejeshwe tena kupitia Adam wa pili. Kwa alipigana kama mwana wa Adam, sio kama mwana wa Mungu, ili ashinde na arudishe utawala kwa mwanadamu kama Adam wa pili. Haleluya. Jambo lingine ambalo ilikuwa ni lazima alifanye ilikuwa ni kuishinda dhambi. Dhambi sio matendo haya tunayoyatenda maovu. Yale matendo maovu yanazaliwa na kitu kinachoitwa na nguvu inayoishi ndani. Ile nguvu inayoishi ndani ndiyo inaitwa dhambi. Haleluya. Yale matendo maovu tunatenda ni matunda ya dhambi. Umenielewa mpaka hapo? Biblia inasema kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na dhambi hiyo ikaleta mauti. Na kwa sababu hiyo hiyo, kwa mtu mmoja vile vile wokovu unakuja ulimwenguni, neema inakuja ulimwenguni, uzima unakuja ulimwenguni. Haleluya. Dhambi ili aishinde ilibidi akubali yeye mwenyewe afanyike dhambi. Kwa kilichotokea, ile dhambi inayoitwa dhambi yote, ulishasoma kwenye Biblia waraka wa Yohana kitu kinaitwa all sin, dhambi yote, na damu ya Yesu Kristo yatusafisha na kututakasa dhambi yote. Naomba nisome hiyo kitu hapa. Waraka wa kwanza wa Yohana. Mstari wa 7. Nianze mstari wa 6 nisome na wa 7. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 6 na wa 7. Tukisema kwamba twashirikiana naye, tena tukienenda gizani, twasema uongo, wala hatuifanyi iliyo kweli. Bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, Twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Kuna kitu kinaitwa dhambi yote, all sin. Ile kitu inaitwa dhambi yote ni mjumuiko wa dhambi walizotenda wanadamu tangu anguko mpaka wakati huo Yesu anakwenda msalabani, pamoja na dhambi zote, matendo maovu yanayotendwa kwenye ulimwengu wa roho na nguvu tusizoziona. Haleluya! Pamoja na dhambi yote zote zitakazotendwa na kizazi kitakachokuwepo baada ya msalaba. Haleluya! Mjumuiko wa dhambi hizo, na zingine hazitendwi na watu, zinatendwa na mfumo ile tunaita roho ya dunia, mfumo wa dunia. Haleluya! Mfumo unatengeneza tu unamkataa Mungu kimfumo. Hata kama mtu angemtaka Mungu, lakini mfumo haumruhusu. Mfumo wa ukomunisti, mfumo wa nini, kuna mfumo mingine ya kisiasa haitaki Mungu na vitu kama hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata dhambi zinazotendwa kwa ajili ya mifumo zote kwa pamoja ukizijumlisha ukazi sasa, wanamwambia ulifanya hivi, anasema mimi kabisa mimi sijafanya. Yeye kama hajafanya nini kimefanya? Kuna nguvu ambayo haionekani iko kwenye ulimwengu wa roho. Mlishawahi kusikia mtu ameolewa na jini au ameoa jini? Mlishawahi kusikia vitu vya namna hiyo? Ile ni zinaa inatendwa na forces zisizoonekana, lakini ni dhambi. Hiyo ni mfano michache unayoweza kuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisikia nguvu inaitwa Beelzebuli. Masomo ni mengi, sijui nitakuwa nafundisha lipi na acha lipi. Ningepata nafasi kaongelea Yezebeli kidogo kama wiki moja. Nguvu ya hiyo kitu inaitwa Yezebeli. Ilikuwa ni nguvu kubwa na imo kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya. Haleluya. Kwa mjumuiko wa dhambi zote hizo unaitwa kwa pamoja dhambi yote. Na Yesu kwenye msalaba alienda kushughulika na kitu kinachoitwa dhambi yote na kuhakikisha amekishinda kabisa. Na ili ashinde kitu hiki kinachoitwa dhambi yote, alikubali yeye mwenyewe afanyike dhambi. Watu tumekuwa tukisoma lile, nasema naomba kikombe hiki kiniepuke. Dhambi ni moja ya contents, ni moja ya vitu vilivyokuwemo ndani ya hicho kikombe. Yesu alikuwa anakiona kwenye maono akiwa naomba pale Getsemane. Alikuwa anakiona kile kikombe na vilivyomo. Moja ya vitu vilikuwemo ni dhambi yote katika ujumla wake. Haleluya. Na kiwa msalabani kwenye ulimwengu wa roho alikunywa kikombe kile. Haleluya. Dhambi yote ikaenea kwenye mwili wake wote, utu wake wote Yesu ukawa dhambi. Kila seli ya mwili wa Yesu ikaenea dhambi. Kwa ujumla wa alivyo akiwa msalabani akawa dhambi. Ni tofauti kuwa mwenye dhambi na kuwa dhambi.
Yesu msalabani hakufanyika mwenye dhambi, alifanyika dhambi. Mnanielewa vizuri? Yesu hakufanyika mwenye dhambi msalabani. Yesu msalabani alifanyika dhambi. Hayo maandiko si mnajua yalikuandikwa. Wakorinto wa pili sura ya 5 nafikiri mstari wa 21. Bwana Yesu asifiwe. Yeye asiyejua dhambi akafanyika dhambi. Wakorinto wa pili sura 5 na mstari wa 21 ndiyo. Haleluya. Kwa hiyo Yesu akisulubiwa msalabani, dhambi yote, sema dhambi yote ilisulubiwa. Ndio siri na tunasema alishinda dhambi, maana yake alisulubiwa na dhambi ikiwa inasulubiwa. Anasema katika Warumi, utu wa kale ulisulubiwa. Maana yake toka anguko na hali ya mwanadamu ya anguko lake toka Adam, wakati akiwa anasulubiwa ilimwingia, ni moja vilivyokuwemo ndani ya kikombe. Alipokuwa kunywa kikombe, ile anguko lote la mwanadamu na hali zake zote toka anguko likamwingia, ile asili yote ya uanguko ilimwingia. Utu wetu, ndio maana ya kutafsiri neno nasema utu wetu wa kale ulisulubiwa pamoja naye. Ni vitu alivinywa ndani ya kikombe vikaingia ndani ya mwili wake vikasulubiwa. Na miongoni mwa vitu vilisulubiwa ni pamoja na Torati. Haleluya. Kwa viliposulubiwa, nguvu yake ikawa imekufa, kuanzia nguvu ya utu wa kale, nguvu ya dhambi yote, nguvu ya Torati, nguvu ya dunia, nguvu ya shetani na utawala wake na majeshi yake yote, na mauti pia ilisulubiwa pamoja na Yesu. Yesu alisulubisha pia mauti. Mauti sio kifo, mauti ni nguvu ambayo ndani mwake kuna vifo. Mauti pia ikasulubiwa. Haleluya. Kila kitu alichotakiwa kukishinda alikiingiza ndani mwake, akiwa anasulubiwa, akawa anasulubiwa pamoja nacho. Vyote vikasulubishwa kwenye msalaba, vyote vikasulubiwa. Haleluya. Kwa Yesu akawa ameshinda. Sasa kutokea kwenye msalaba, Yesu amemaliza kusulubisha kila kitu, amekufa na mauti imeenda pamoja naye kuzimu. Wakati wa kufufuka akashinda jumla nguvu ya mauti, akafufuka na mauti ikawa imeshindwa milele. Bwana Yesu asifiwe. Alipofufuka ndipo kukawa kumetokea kitu cha tofauti. Kumetokea kizazi kingine kipya. Kizazi hicho kinaitwa kanisa. Kikaanza kuzaliwa kizazi kingine, si kizazi cha Adamu wa kwanza. Kizazi cha Adamu wa kwanza kimesulubishwa msalabani na kimeisha. Kutoka kwenye msalaba kikazaliwa kizazi kingine cha Adamu wa pili. Hiyo pointi ishike sana. Haleluya. Kutoka Adamu wa kwanza mpaka msalaba, kile kizazi kikasulubiwa pamoja na Yesu msalabani na kikafa, Kikazaliwa kizazi kipya kilichochipuka kutoka kwenye msalaba, kutoka ndani yake Yesu kwenye msalaba na kufufuka kwake. Kizazi hicho kinaitwa kanisa. Ndipo Paulo kwenye Ufunuo akasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Na ilikuwa imeanzia pale nyuma yake kidogo, nadhani mstari wa 15. Hapo tunaongelea Wakorintho wa pili sura ya 5. Hayo yameandikwa hapo. Mstari nadhani wa 15 anasema, na upendo wa Kristo watubidisha, maana tumehesabu hiki au tumehukumu hivi, ya kwamba mmoja alikufa, kwa hiyo walikufa wote. Hilo unalielewa? Ndio maana nasema kuna kizazi kilikufa kikaisha kabisa kwenye msalaba. Labda niwe nayasoma hapo hapo mstari wa 15 pale juu. Tena ni mstari wa 14. Maana upendo wa Kristo watubidisha, maana tumehukumu hivi ya kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote, basi walikufa wote. Yule mtu alikufa, yule aliyekuwa wa Adamu wa kwanza alikufa msalabani. Sawa sawa. Yule mtu aliyeanguka wa Adamu wa kwanza alikufa msalabani. Haleluya. Mmoja amekufa, kwa hiyo wamekufa wote. Mstari wa 15, tena alikufa kwa ajili ya wote, ili walio hai wasiwe hai tena kwa nafsi zao wenyewe, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yao. We don't have that life. Yani ule uzima wa kabla ya msalaba hatuna. Tuna uzima uliotokea kutokea kwenye msalaba. Ndio maana nasema walio hai wasiwe hai tena kwa nafsi zao, lakini kwa yule aliyekufa akafufuka. Kwa usihesabu anguko la Adam. Hiki ni kizazi kingine. Yesu kwenye msalaba alitengeneza kizazi kipya, na hicho kizazi kinaitwa kanisa. Haleluya, haleluya. Ili mstari wa 16, hata imekuwa tangu sasa hatumjui mtu yeyote kwa jinsi ya mwili, ingawa sisi tumemtambua. Kwa wale ambao mlikuwepo jana, somo ni Torati, namna tunavyotofautisha Torati na neema, au tunaongelea maisha katika neema, kwa sababu wengi tumerudi kwenye maisha ya Torati huku tukidhani tuko kwenye neema. Haleluya, haleluya. Sasa anasema hata imekuwa sisi tangu sasa hatumtambui mtu awaye yote kwa jinsi ya, ukisema jinsi ya mwili unaongelea Torati. Tunakwenda pamoja, unaongelea Torati. Ingawa sisi tumemtambua Kristo kwa jinsi ya mwili, lakini sasa hatumtambui hivi tena. Hata imekuwa, mstari wa 17, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Wagalatia sura ya 2 na mstari wa 19 na wa 20.
Nisome mpaka 21, ni muhimu sana. 19 anasema, maana mimi kwa njia ya sheria, yani Torati, nilifia sheria. Nifanyaje? Yes. Lazima kwa habari ya Torati niwe nimekufa ili niishi kwa Mungu. Lazima kwa habari ya Torati niwe nimekufa ili niishi kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ili nimwishie Mungu. Na siri ya kifo hicho imeandikwa mstari wa 20. Nimesulubiwa pamoja na Kristo. Hapo ndio kile kifo kilikotokea. Kwa nini nasema nilikufa? Kwa sababu nimesulubiwa pamoja na Kristo. Wakati Kristo anasulubiwa, na utu wangu ule wa Torati ulisulubiwa. Utu wangu ule wa Adamu ulisulubiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai. Wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilionao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu aliyenipenda, ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Sasa kama huna uhai wa kwako, una ule wa Kristo, Torati inatoka wapi? Jirani, Torati inatoka wapi? Unajua ambao hawakuwepo jana hawanielewi, kwa sababu najenga haya kwa sababu kuna mahali nilianzia jana. Kuna watu wanawaza, mbona naongea mambo haya? Kumbe kuna mahali nilianzia. Bwana, ndio maana sema nikianza unakuja siku ya kwanza, pale ndio siku ya kuweka msingi. Najua waliokuja leo kuna vitu vingine naongea wanajaribu kuconnect, wanapakosa pa connectia. Lakini bado tukiendelea utaelewa. Kija na kesho utaelewa. Tutaendelea kuconnect utaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa hiyo anasema sina uhai. Kwa sababu wakati Kristo akisulubiwa nilisulubiwa nikafa. Sina uhai tena wa kwangu. Uhai nilionao ni ule wa Kristo. Kristo ndiye uhai wangu. Mimi sina uhai tena. Kwa kuna vitu ukielewa maneno hayo nitakusogeza baadaye mbele, pengine kesho nitakusogeza mahali utaelewa unatakiwa kuwaje ili ugundue uko kwenye neema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 21 anasema, kwa hiyo sibatili neema ya Mungu. Kuna kitu kinaitwa kubatili neema ya Mungu. Ni moja vipengele ambavyo nimeviandaa kule mbele kwenye somo kuvifundisha. Hiki ni kipengele kimo kinajitegemea kule mbele kinachoitwa kubatili neema. Haleluya. Au kubatilisha neema. Unaishi katika neema lakini unaishi maisha yanabatilisha neema. Umenielewa vizuri? Unaishi kwenye neema lakini maisha yenyewe yanabatilisha neema. Hicho ni kipengele kimo kwenye somo nitakifundisha mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kubatilisha neema. Kwa ukitaka twende vizuri, unatakiwa usikose kila siku. Kwa sababu unaenda na unga kutokea nilikoishia. Ukienda na katakata utakosa namna ya kuunganisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sibatili neema ya Mungu, maana ikiwa haki hupatikana kwa njia ya sheria, basi Kristo alikufa bure. Kama haki inapatikana kwa njia ya sheria, basi Kristo alifanyaje? Kufa bure. Jana nilikuwa naongelea kwa kina sana watu wanaoishi kwa kutafuta haki kwa njia ya sheria. Na kila mmoja ni kama kwa sehemu kubwa kila mmoja alijiona kweli yuko kwenye sheria, wala hayuko kwenye neema. Haleluya. Sasa kwa leo siwezi kurudi kule tena kwa sababu vinginevyo sitamaliza somo. Haleluya. Kwa hiyo ndio nikasema Vitu gani vinazaliwa na neema? Ni wokovu. Na huwezi kusema wokovu bila kuona kwanza msalaba. Ndio maana nimerudi msalabani kwanza, ili ukisema nina wokovu, unaelewa wokovu ni kitu gani. Una dhana pana inayoutazama wokovu kwa wigo mpana. Kwa sababu wengine wanaweza kudhani wokovu ni siku moja kuongozwa sala ya toba na kusali kanisa la Kipentekoste. Alafu uelewa wake juu ya wokovu wote umekomea hapo. Tunakwenda pamoja. Nimeongozwa sala ya toba nikasamehewa dhambi na sali kanisa la kirokole. Alafu wokovu wake wote anauelewa kwa upeo huu. Haleluya. Ndio maana imebidi nikurejeshe msalabani, kwa sababu huwezi kuongea wokovu bila kuelewa msalaba. Bila kuelewa msalaba ulifanya nini, huwezi kunajua wokovu. Na ukisema mtu yuko kwenye wokovu, unatumia vigezo vya msalaba. Na kwa sababu hatujui msalaba, tunapima wokovu kwa vitendo. Haleluya. Huyu anafanya hiki, huyu anafanya kile, huyu anafanya kile, wokovu umeharibika, huu sio wokovu, na nini na nini na nini. Kumbe wokovu unapimwa kwa msalaba. Tunakwenda pamoja. Kwa sababu msalaba ukishakutana na wewe. Narudia, Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18. Neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Haleluya. Ukielewa msalaba, utaanza kupima wokovu kwa vigezo vya msalaba, sio kwa vigezo vya vitendo. Ukirudi kupima wokovu kwa vitendo, umerudi kwenye sheria. Haleluya. Kuna vitu viko hapo mbele. Sheria, miongoni mwa vitu nitavizungumza labda kesho. Sheria inatenda kazi kwa mwili na kwa kuona. Neema inatenda kazi kwa upendo, kwa imani na kwa nini? Na kwa Roho. Neema inatenda kazi kwa upendo, kwa Roho na kwa imani. Halafu sheria inatenda kazi kwa mwili na kwa kuona. Haleluya. Sasa kama kanuni ni hizo, kanuni ni upendo. Kanuni ni upendo. Sawa. Kuna mtu anampenda Mungu. Sawa sawa. Anampenda Mungu. Na Mungu amempa wajibu fulani kutenda kwenye kanisa. Hivi kuna mtu atatenda kwa nguvu ndogo? Kule kutenda kwa nguvu ndogo ni matokeo ya sheria. Maana sheria ni kwa kuona. Haleluya. Sheria ni kwa mwili. Kunatenda kwa nguvu ndogo, baadaye mtu anakushitua kama ni kiongozi wako na unaanza kutafuta sababu ya kujitetea. Sawa sawa. Au umetenda kosa, maadamu hakuna aliyekuona, unajisikia dhamiri haihukumiwi. Ila unasubiri siku wakisema nilikuona, unajisikia na dhamiri inahukumiwa. Jamani, mnisamehe kwa sababu wamesema walikuona. Haleluya. Wamama unisamehe nitoe mfano huu. Mama au binti ambaye ameanguka kwenye zinaa anaweza kudumu kwenye zinaa muda wote, maadamu kwanza hakuna wapendwa wamejua, na pili mimba haijatokea. Siku ambayo atatubu ni siku mimba imetokea. Anaanza kufikiri naipeleka wapi, naifichaje? Haleluya. Ndio nabii anaenda kwa mchungaji au kwa kiongozi mwingine, mtumishi wa Mungu, nimejileta mwenyewe, mniombee. Na mimi nakuhakikisha asingepata mimba, msingemuona.
Msingemwona. Hiyo ni torati, hiyo sio neema. Sawa? Huo ni wokovu wa torati, sio wa neema. Tunakwenda pamoja. Haleluya. Neema inapenda. Kwanza inapenda Mungu. Kwa sababu nguvu ya neema ina operate kwenye upendo. Inapenda Mungu sana. Na bidii yote na jitihada ya kila siku ni kumpendeza Mungu. Wakati mwingine inafanya hata zaidi ili Mungu apendezwe. Wala si kwa sababu kuna kujilazimisha wala kujisukuma wala husikii kujitesa. Kiona unafanya vitu vya kimungu, hata kama unavifanya unavikamilisha, lakini unajisikia unajitesa, umeondoka kwenye neema. Neema ya Mungu inafanya vitu vya kimungu saa nyingine hata vikubwa kuliko akili za wanadamu wanaweza kufikiria, lakini kwa furaha kubwa. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu. Neema lazima ilete raha, ilete furaha, ilete kufurahia na kadhalika. Neema ikileta majuto, hiyo sio neema tena, umesharudi kwenye torati. Torati ndio unalazimika kufanya vitu kwa sababu vinginevyo usipovifanya watakupiga mawe. Haleluya. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Neema inasema nitaandika sheria kwenye mioyo yenu, hamtafundishana. Anaposema hamtafundishana haimaanishi hakutakuwa na makanisa wala ibada. Ibada zipo na kufundishana tutafundishana, lakini inamaanisha kwamba kila mtu ataelewa impasavyo kwa Mungu na kwa kanisa lake bila kusukumwa, bila kukwazana wala kukwazika. Unakuta mtu amevaa nguo haipendezi. Okay. Anaanza kutafuta maandiko. Kwani hii imeandikwa kwenye sheria? Hii imeandikwa wapi? Haleluya. Lakini Biblia ikishasema sheria iko kwenye upendo, si ni sawa? Ni torati yote na vitu viwili. Mpende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote, kwa akili yako yote, kwa nini nini. Si mnayaelewa hayo? Ina ya pili, mpende jirani yako kama nafsi. Kama mnavaa watu wanakwazika, wewe unaona raha kukwaza watu? Maana yake you don't have love. Na kama huna upendo, wewe unaishi kwenye sheria. Ndio maana unaleta vifungu. Yaani utakiwa uambiwe tu, jamani, watu wa Mungu hawanifurahii, na mimi natakiwa nifurahiwe na watu wa Mungu. Si ndivyo? Tumemaliza. Haleluya. Natakiwa watu wa Mungu wanifurahie, nisiwe kwazo. Si hivyo tu? Ndio neema. Neema isipooperate kwenye upendo, imerudi kwenye torati. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa hiyo nilikuwa naongea kitu gani hapa? Nilikuwa nasema kwa hiyo neema inatenda kazi katika upendo, katika roho, na inatumia imani. Sheria inatumia mwili na kuona, na kwa hiyo inazingatia matendo zaidi kuliko imani. Sawa sawa. Sawa sawa, watu wa Mungu. Haleluya. Ndio maana vitu vingine inabidi vifanye huvipendi tu. Unataka kutoa sadaka, watanionaje? Sio kwa sababu unampenda Mungu wala ile kazi ya Mungu unaipenda. Ili wataonaje? Hivi mimi peke yangu tu si wataanza kuniona vibaya? Hiyo ni torati. Toa sadaka lakini ni torati. Sawa? Haleluya. Hakuna neema hapo. Mahali penye neema ya Mungu watu wanafurahia chochote wanachokifanya kwa Mungu, cha Mungu, na Mungu mwenyewe anampenda. Tunakwenda pamoja. Tunakwenda pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Naelekea kuhitimisha kwa siku ya leo. Nilikuwa nimesema nitasema viashiria, nimeishia kusema kimoja kwa sababu imebidi nirudi msalabani. Nimetumia muda mwingi kurudi msalabani na ilikuwa inastahili kufanya hivyo ili nikupe kuelewa wokovu. Haleluya.
Nikisema neema inadhihirika katika kuleta wokovu kwa mtu, ujue wokovu umetokea wapi na vigezo vya wokovu wenyewe unaoongelewa ni wokovu gani. Usipoona msalaba hutaelewa ni wokovu gani unaoongelewa. Lazima ujue msalaba ulizaa kitu kinaitwa kiumbe kipya. Tunakwenda pamoja. Kabla ya msalaba hapakuwa na kitu kinaitwa kiumbe kipya. Kanisa linaitwa kiumbe kipya kilichozaliwa katika mwili wa Yesu kutokea kwenye msalaba. Sasa neno tu kipya tayari imesha kushape maisha ya kuishi. Umeshaelewa tayari? Yaani ukishasema kumbe wokovu ni kiumbe kipya, ni generation mpya. Kwa wale wa sayansi ya biolojia ni species mpya. Nakwenda pamoja. Ni kiumbe hakina muunganiko wowote na kile kilichotangulia. Ndio maana nasema hata walio hai hawana uhai wao, ni ule wa Kristo. Hicho ni